Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Simiyu, Mrakibu Omar Simba, amesema familia pamoja na ofisi za kitaasisi na mashirika ni muhimu kuwa na vifaa hivyo vya kuzimia moto, huku akitoa pia ufafanuzi juu ya tukio la nyumba aliyokuwa anaishi mkurugenzi wa mtendaji wa halmashauri ya wilaya Meatu mkoani hapa Fabian Manoza iliyoteketea kwa moto usiku wa kuamkia Novemba 14 mwaka huu.
Kuchukua nafasi hii kukanusha kile kilichoandikwa na baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lilifika kwenye tukio la kuungua kwa nyumba ya mkurugenzi na walishindwa kuzima moto kutokana na kuzingirwa kwa moshi. Sisi hatukwenda pale kuzima moto kwa sababu tumepata taarifa baada ya tukio kutokea. Tukio limetokea saa 9 ya usiku, tumekuja kupata taarifa majira ya saa 12 asubuhi. Kuhusu chanzo cha moto kwenye lile tukio la kuungua kwa nyumba ya mkurugenzi wilaya ya Meatu ni hitilafu ya umeme. Kila shule iwe na vifaa vya kuzimia moto, na sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tufanye ukaguzi na tutoe elimu. Kwa hiyo hii zoezi linaenda mpaka kwa wananchi wa chini.
Akizungumzia changamoto za miundombinu na upatikanaji wa maji, Kamanda Simba amesema
Kwa upande wa changamoto ya maji, hilo lipo linatatuliwa taratibu. Kwa sasa tuna fire hydrant pale Busega, lakini utaratibu wa kusambaza maji kutoka Ziwa Victoria ukifika, basi na maeneo mengine yatakuwa na hizo fire hydrant.
Katika hatua nyingine, kiongozi huyo wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Simiyu ameishauri jamii kutoa taarifa haraka punde tatizo la moto inapotokea.
Apige yowe kuita wenzake, lakini hatua inayofuata apige simu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili sisi tuende kufanya maokozi. Mara nyingi sana mioto inapotokea watu wanashikwa na taharuki, kila mtu anakimbilia kwenda kuokoa vitu vyake vya ndani bila kwenda kuangalia moto ulipoanzia. Pengine ule moto umeanza sio mkubwa.
Tungependa kuwaelekeza kidogo wananchi wetu wa mkoa wa Simiyu jinsi ya kutumia kifaa cha awali cha kuzimia moto. Hiki hapa. Ukipatwa na tukio nyumbani kwako, kama unacho kifaa hiki kinachoonekana hapa, kitu cha kwanza utaondoa hii kamba hapa, utavuta hii hozi yako hapo, utaielekeza kwenye chanzo cha moto. Baada ya hapo utabinya hiki kitu hapa.
Nikiarifu kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Sitatuma, EATV, saa 1.